Sasa Yesu alipokuja Yesu alikuta jamii imetawaliwa na roho ya uongo kwa sehemu kubwa sana. Ndio maana anasema alizaliwa kwa ajili ya haya, alikuja ulimwenguni aishuhudie kweli. Na kwa sababu maadili yalikuwa yameharibika, fungua pamoja na mimi Mathayo sura ile ya 5. Hii ni mstari muhimu sana. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 33, mstari wa 33 mpaka ule wa 37. Kwa sababu jamii ilikuwa sasa imeharibika, ili kuonyesha uaminifu walitengeneza viapo. Walitengeneza viapo. Kwa hiyo mtu anaapa, aidha ataapa kwa mji wa Yerusalemu, au ataapa kwa kutumia kichwa chake, au ataapa kwa kutumia nini? Kwa kutumia mbingu. Kwa sababu ili kiapo kithibitishe kwamba yeye ni mwaminifu. Tuko pamoja? Naomba nisikupoteze hapo. Kwa hiyo makuhani, wachungaji na wao walikuwa wanafanya nini? Wanakula viapo, kwa sababu unapokula kiapo maana yake unathibitisha kwamba wewe sio wa kuaminiwa. Ndio maana unakula kiapo. Sijui kama unanielewa. Yaani hata viapo vya ndoa, unaposema viapo vya ndoa, yaani unapokula kiapo maana yake mwenzako anakuambia hivi, mimi sikuamini wewe. Kama utakuwa pamoja na mimi katika raha, unaweza ukaniacha wewe kwenye raha. Ukishaanza kuwa na mshahara mkubwa, mambo utaniacha. Naomba unithibitishie kwa kiapo. Ndio unasema katika raha, sijui na katika nini. Unamwambia Bwana, mimi nitakuwa na wewe. Au la, katika ugonjwa anakuambia mimi sikuamini wewe, nikiumwa miezi 6 tu wewe unaweza ukanikimbia ukatafuta mke mwingine au mume mwingine. Sasa kwa sababu sikuamini, naomba unithibitishie kwa kiapo. Ndio unasema katika ugonjwa na katika nini, nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe huaminiki. Ndio maana unakula kiapo. Sasa hawa jamaa hawa walikuwa wanakula kiapo, lakini bado walikuwa wanachomoa. Wakiona wamebanwa sana wanasema hivi, kwanza Mungu hajahusika kwenye hiki kiapo. Mimi niliapa kwa mbingu tu, niliapa sijui kwa mji. Sasa Yesu ndio anakuja sasa. Nisikilize kwa makini. Anawaambia hivi, mstari wa 33 mpaka wa 37, anasema hivi, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu, napenda huo mstari, shika hayo maneno sana, mstari wa 37. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliliona tatizo la kwamba watu hawatimizi nyapo zao, wana ulimi wa uongo. Anakula kiapo lakini ni cha uongo. Anakula kiapo lakini ni cha uongo, haendi kutimiza. Anakula kiapo leo, kesho anasaliti ndoa yake. Anakula kiapo leo kama waziri, kesho anatuibia pesa, au kesho anafanya vitu vingine tofauti. Ndio maana imekuwa hata sio ajabu, sijui wabunge, mawaziri wanaapa tu, wanaapa tu, wanaapa. Na ndio maana mkubwa wao anayewaapisha akiona wamekiuka viapo, anaweza akawashtaki, anaweza akawashughulikia, kwa sababu wamekwenda kinyume na nini? Na viapo vyao. Na viapo vyao. Sasa Yesu anawaambia hawa kwamba mmesikia watu wa kale walivyosema, usiape uongo, ila mtimizie Mungu nyapo zako. Maana yake unapoapa unamshirikisha Mungu kwamba Mungu uwe shahidi wangu kwamba mimi Namna hiyo. Mimi nitakuwa mwaminifu katika ndoa yangu, katika utumishi wangu. Unakula kiapo, unamuita Mungu awe shahidi wako. Sasa Yesu anaposema mmesikia watu wa kale, watu wa kale kina nani? Anarifaa kwenye Walawi walivyoambiwa. Ukisoma Walawi 19 mstari ule wa 12, waliambiwa msiape uongo kwa sababu mnalitia unajisi jina la Bwana. Kwa sababu unapokula kiapo maana yake unamuita Mungu ashuhudie, awe shahidi yako, alafu kesho unavunja. Ndio maana I wish tungepewa nafasi ili kila wanayoteuliwa kwenye siasa tuwapitishe kwenye hili somo. Sio swala la kuapa tu kwamba mimi sina umtimizie Mungu kiapo chako kama waziri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio unamtimizia rais kiapo chako, hapana. Unamtimizia Mungu kiapo chako kama mbunge kwa Watanzania kwamba utaitendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba utaitendea haki wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba utailinda katiba. Unamtimizia Mungu nyapo zako, na ndio maana unashika Biblia takatifu. Na sehemu nyingine anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Inafanana tu na hiyo kwamba usiape kwa uongo. Sasa mstari wa 34 ndipo ambapo nilikuwa nakuja, anasema lakini mimi, huyo Yesu mliambiwa watu wa kale walisema, lakini mimi Yesu huyo anasema nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa sababu ukiapa kwa mbingu, anasema mbingu ndipo mahali pake ambapo Mungu ameweka kiti chake, ndio Mungu mwenyewe sehemu yake hiyo. Kwa hiyo ukiapa kwa mbingu umemhusisha Mungu katika kiapo chako. Ukiapa kwa mji wa Yerusalemu, ni mji wake mtakatifu, umemhusisha Mungu. Ukiapa kwa kichwa chako umemhusisha Mungu, kwa sababu wewe huwezi kugeuza unywele wako mweusi ukawa mweupe, haiwezekani. Mzee Denyeka, hizo nyeupe nyeupe wewe ndio uligeuza hizo? Hakuna. Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimekaa tu naona kuna nyeupe nyeupe zinaanza huko, sijui zimekuwa, lakini ni yeye. Kwa hiyo usiape kwa kichwa chako, kwa sababu huna, yani ukiapa unamhusisha Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuwa mkweli, huwezi kumhusisha Mungu kwenye mambo ya uongo uongo. Sasa anasema kama nilivyokuambia, unajua kwamba kiapo au mtu anapoapa maana yake anamuhusisha Mungu kuwa shuhuda, kuwa shahidi kwamba anachokisema ni kweli, anachokisema atakiishi. Unapoapa kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba wewe umekula kiapo kama nilivyokuambia kwamba huaminiki. Kwa hiyo unamtaka Mungu afanye nini? Athibitishe uaminifu wako. Sasa Yesu anaposema anasema hivi kwamba usiape, maana yake nini? Anachowaambia ni hivi, kweli yenu iwe kweli na ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yaani ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yatakayozidi hapo yanatoka kwa yule muovu. Anachowaambia ni hivi, kwa sababu hawa watu hawana kweli. Kwa hiyo hawawezi wakasema ndiyo yao ikawa ndiyo. Hawawezi, yani hawaaminiki. Anachowaambia ni hivi kwamba mimi Yesu ndiyo kweli. Kwa hiyo ili muweze kusema maneno ya kweli, lazima mimi niwe ndani yenu. Mimi nikiwa ndani yenu, utakachosema umesema. Huhitaji tena kusapoti unachosema kwa kutumia sijui kitu kingine chochote au kiapo. Hapana, kwa sababu utakachosema kitakuwa kweli, tena kweli tupu na si vinginevyo. Kwa nini? Kwa sababu kweli yenyewe iko ndani yako. Glory be to God. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Ngoja nirudie tena. Hapa ni mahali makini sana. Yesu anapowaambia kwamba ndiyo yenu iwe ndiyo, maana yake anapambana na ulimi wa uongo, kwa sababu mtu anaweza akakwambia ndiyo, kumbe amemaanisha sio. Anaweza akakwambia sio, kumbe amemaanisha ndiyo. Ni uongo uongo. Yesu anawaambia hamuhitaji kuthibitisha kweli yenu kwa viapo. Mnachohitaji ni mimi kuingia mioyoni mwenu, kwa sababu mimi Yesu ndiyo kweli.
Kama wewe Yesu yuko ndani yako na Yesu ndiyo kweli, huo uongo unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Ndio maana anasema mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Wewe ni mwanamke umeokoka vizuri kabisa. Huo uongo kwenye ndoa unatoka wapi? Unatoka kama Yesu ndiyo kweli yuko ndani yako. Anasema msiape kwa mbingu wala msiape kwa vichwa vyenu wala kwa mji wa Yerusalemu. Ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Yaani ukisema umesema, imekwisha. Uhitaji kusema kweli tena hapa panife, sijui haki ya Mungu, sijui na anasema hayo mengine yote yanatoka kwa muovu. Wewe ukisema mimi sijachukua, imeisha, sijachukua. Ukisema nimechukua, imeisha, umechukua. Lakini hapa panife, sijui na nini, mbingu ifanye nini, kaburi langu sijui lipasuke, sijui nikifa ni sijui nini, nigeukie huko. Hayo yote yanatoka kwa mume muongo. Wewe ni muongo, una ulimi wa uongo. Ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio, kwa sababu Yesu yuko moyoni mwako. Haleluya kwa mwana kondoo. Huwezi Yesu kamtia na matakataka hayo, huwezi ukamtia na matakataka hayo. Hivyo viapo vyako anasema msiape kama Yesu.